Ulipoinuka wewe ambaye ni yeye yule leo, jana na kesho na hata milele, upo, haukuwahi kubadilika wakati wowote. Tazama Baba, hata wakati huu wewe ndiwe uliyetusaidia. Nasi Baba tunakualika katika kutaniko hili njema, ukajidhihirishe na kujihudhurisha pamoja nasi, tukiwa kinyume na hila za adui. Ninaangamiza kila roho inayojiinua katika elimu ya Mungu, ninapatiliza na kuvunja na kuangamiza kila kusudi linalosimama kinyume katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Jehova ile Jehova Nisi, nasi tunakualika Baba katikati yetu, ukaseme na roho zetu na nafsi zetu kupitia mtumishi wako ambaye Baba umemwandaa, nasi tuna hakika ya kwamba naye maneno ya uzima ambayo wewe unayatia ndani yake. Tupe utayari wa kupokea sasa, tukaponywe na neno lako, tukafunguliwe na neno lako leo, asiwepo hata mmoja atakayerudi bila kuwa na jambo jipya, ikiwa ninaamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu yeye ni mwalimu bora atakayekwenda kujidhihirisha kwa kila mmoja wetu. Asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe hautatupungukia katika jambo lolote lile, nasi tunaenda kukuona katika mambo yote, kama ambavyo umetuahidi tangu siku ile ya kwamba wanapokutanika watu wawili ama watatu, nami nakuwa pamoja nao. Baba, tunakurudishia heshima na utukufu kwa kuwa wewe umekwisha kutenda, katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Basi moja kwa moja naenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mzee wetu Muhina, atakwenda kutupa neno. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Unajua, ukiona una neema ya kuingia katika hema la Mungu, ujue Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengi huwa wanapotelea mbali. Kuna wengi wako duniani wanasahau kwamba ipo siku ya Bwana, lakini wapo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe Mungu anakupenda sana. Na ndio maana Yesu alisema, nawaombea hawa usiwatoe, bali naomba Roho Mtakatifu uwalinde. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umo katika nyumba ya Bwana. Mungu amependezwa na wewe uwepo siku ya leo. Baba Mungu uliye hai, Mungu uketie mahala palipoinuka, ninakushukuru tena mtumwa wako kwa kunipa kibali nisimame madhabahuni pako. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenijali na unanipenda. Naomba Baba, ninaposimama mahala pa uwepo wako Mungu, usikae mbali nami. Mungu, ukanitumie kama chombo chako Bwana. Hii ni spika yako, niseme yaliyo yako Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu, ninakusihi, fungua masikio ya rohoni ya watoto wako Baba, ufungue macho ya rohoni ya watoto wako. E Mungu aliye hai, kila mmoja aliyeingia katika hema lako akasikie Mungu maneno yako ya uzima, ili Mungu akatafakari ni jinsi gani alivyo, ni jinsi gani anavyoenenda, ili Mungu tukapokee kutoka kwako mabadiliko ya mioyo, mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya hisia. Mungu ukatende kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema sadaka njema humgusa Mungu. Sadaka iliyo njema huwa inamgusa Mungu. Sadaka. Watu wengi mara nyingi unaposema sadaka huwa wanawaza masehemu moja tu, kwamba wanawaza pesa, wanawaza mali. Haleluya. Sadaka, maisha yako Unaweza kuyatoa sadaka kwa Mungu. Tumewekwa duniani, maisha yetu tuyatoe sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sadaka iliyo njema huwa inamgusa Mungu. Naomba tusome kwenye kile kitabu cha Warumi, Warumi 12. Naomba msomaji wangu uwe na mic kidogo unisaidie, kwa sababu mara nyingi kwenye hali kama hii uoni wangu unakuwa mdogo kidogo. Naomba tusome kitabu cha Warumi, Warumi 12. Warumi 12 mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Warumi 12
Nasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
mpaka 2.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ni sadaka, tena ni sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu, kuitoa miili dhabihu, maana yake dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu. Kuutoa mwili wako uwe dhabihu, maana yake ni kwamba unauchovya, unakamilika moja kwa moja. Maana yake kwamba mwili wangu ni mali ya Mungu halisi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kuutoa mwili, kanisa linapaswa liutoe mwili, mwili uwe dhabihu ili usimame sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ila kila unavyoenenda, kila inapoitwa leo, mwili wako uonekane una thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili, wakati mwingine miili yetu inaweza ikaonekana kidogo iko kwa Mungu, lakini wakati mwingine iko kwa shetani. Dhabihu ni sadaka, na ndio maana mtumishi wa Mungu Ibrahimu alitaka kuutoa mwili wa Isaka iwe dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akaona kwamba dhabihu ya Ibrahimu, dhabihu anayetoa Isaka ili awe dhabihu mbele za Mungu, Mungu akaona kwamba hapana, ni bora nimtoe mwanangu mpendwa kutoka mbinguni awe dhabihu kwa ajili ya wanadamu. Haleluya. Mbinguni wakakaa kikao, akasema tumtume nani duniani? Simba wa kabila ya Yuda akasema nitoe mimi, mtume mimi duniani ili nikafanyike dhabihu ili kuwakomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Yesu kuja duniani, alitoa mwili wake iwe dhabihu ili na wewe ambaye unaitwa Mkristo utoe mwili wako iwe dhabihu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka iliyo njema inamgusa Mungu. Tunaona kuna watumishi wa Mungu ambao walifanyika sadaka duniani, miili yao Mungu aliiona kwamba ni sadaka inayopendeza Mungu. Mungu aliwahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usome kile kitabu cha Mwanzo 8:20 mpaka 23. Mwanzo 8:20 mpaka 23. Umwone Mungu alivyomkumbuka Nuhu duniani.
Mwanzo 8:20-23 Biblia inazungumza, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketeza za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena maana ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumpo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, na wakati wa kaskazini na wakati wa kusini, mchana na usiku vitakoma. Amen. Havitakoma. Amen.
Haleluya. Haleluya. Baada ya mtumishi wa Mungu Nuhu, Mungu alipoiangalia dunia akamwambia, ni nani ambaye mwili wake ameutoa dhabihu kwa ajili yangu? Mungu alimwona Nuhu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Nuhu, kwa sababu umepata kibali machoni pangu, tengeneza safina ili niweze kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza safina Nuhu. Nuhu akaanza kujenga safina. Wanadamu wengine ambao walikuwa duniani hawakuona kwamba Nuhu anafanya jambo lenye thamani. Nuhu akaanza kujenga safina. Miaka inapita, mtu anatengeneza safina kama yuko Singida, wanamwambia anatengeneza meli niko Singida. Watu wanapomwangalia wanamwona huyu ana akili timamu kweli. Unatengeneza meli ambayo sehemu hakuna maji, unajenga kitu ambacho hakuna maji, lakini Roho wa Mungu amenena na Nuhu. Haleluya! Kwa sababu Nuhu alikuwa ni dhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameutoa mwili wake kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina ili nikuokoe, nihifadhi uzao wangu duniani, kwa sababu sitoumba tena kama nilivyoumba wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akaanza kutengeneza, akatengeneza, akatengeneza. Siku ikafika, Mungu akaona wakati umefika wa kisasi. Mungu akaangalia duniani akasema, wakati umefika wa kisasi cha kuifutilia mbali dunia. Akamwambia Nuhu, anza kuchagua wanyama walio bora, weka kwenye safina, na wale wachafu wengine weka mmoja mmoja, jike moja na dume moja, lakini wanyama walio safi weka saba saba. Maana yake anajua kwamba katika viumbe alivyoviumba vingine kazi yao ni kula nyama, ili wakataka watapungua, lakini uzao utajisazia katika safina. Nuhu akamaliza kutengeneza, akachukua kila mnyama akamweka ndani ya safina. Mungu akamwambia Nuhu, waambie watoto wako Shemu, Hamu na Jafet waingie katika safina na wake zao. Wakaingia katika safina, kwa sababu wale watu Mungu ameona miili yao ni dhabihu mbele za Mungu. Haleluya, haleluya! Wameitoa miili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akaambia tulieni katika safina. Watu wakatulia katika safina. Mungu akaona kwa sababu Nuhu unaonekana ndani yako kuna upendo uliopitiliza, mlango hutofunga wewe, nafunga mwenyewe, kwa sababu utawahurumia wanadamu watakapoanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona kabisa, mimi kutokana na hali ilivyo, moyo wako Nuhu ulivyo, kwa vyovyote utawafungulia hawa watu, nafunga mwenyewe safina. Mungu akamwambia ingia kwenye safina, kwa sababu mtumishi wa Mungu Nuhu alikuwa na moyo wa kutii. Akaingia kwenye safina yeye na mkewe na watoto wake. Wakati anaingia katika safina, walipomaliza, nadhani Nuhu ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuingia. Alipoingia ndani ya safina, kwa sababu alikuwa tayari anacho kibali mbele za Mungu, Mungu akafunga mlango. Bwana Yesu asifiwe. Wakati safina limeshafungwa, Mungu akafungua mvua kutoka mbinguni. Mvua ikaanza kunyesha, na chemichemi za vilindi vya maji duniani navyo akavifungua, navyo vikaanza kutoa maji. Mungu atuhurumie sana.
Tembea. Watu wale wasomi wenye akili nyingi, wenye elimu ya nyota, wenye elimu ya nini, wote wakaanza kusema mvua hii itafika mahali.